Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Katika siku za nyuma, watu wa ajabu wasiokuwa wanadamu walihubiri Tanzania, mashariki mwa Afrika. Watu waliwaona na kuandika uwepo wao kwa kizazi cha baadaye katika fomu ya uchoraji ama waliandika kwa njia ya uchoraji. Upigaji picha huu uliopatikana juu ya milima inaonyesha kwamba kuna viumbe ama wageni waliowahi kuitembelea nchi ya Tanzania miaka 29,000 iliyopita. Mapango ya kale, nyuso za juu na nyara za miamba kati ya 150 mpaka 450 hupambwa kwa uchoraji wa prehistoric kinachojulikana kama Kondoa Irangi Rock Painting, ambazo nyingi zinaonyesha viumbe wa ajabu wa asili ya nje na vitu vilivyotoka kwa diski, vitu vilivyokuwa vikipakwa njia ya kisahani ama kisosa. Mipira ya UFO kama ilivyoonyeshwa katika sanaa hii ya miamba ya milele ni sawa na UFO za nyakati za kisasa. Sanaa hii ya mwamba inaweza kupatikana kilomita 9 mashariki mwa barabara kuu kutoka Kondoa hadi Arusha, kilomita 20 kaskazini mwa Kondoa, Tanzania. Mara moja kwa wakati katika siku za nyuma zilizopita, wazee walikumbusha matukio mbalimbali ambayo yalitokea miaka elfu iliyopita. Mitindo tofauti imepatikana katika picha hizi za kuchora, mara nyingi hupindana na wengi wao, labda wale wanaovutiwa zaidi wa miaka takriban 29,000 iliyopita. Wanadamu wanaonyeshwa kwenye picha 650, takriban asilimia 43 ya jumla, lakini uso wa binadamu hauonekani. Kwa mujibu wa uchunguzi wa kina uliofanywa na Meli mnamo mwaka 1913 mpaka 1996. Na wengine waliofanya uchunguzi ni Ludwig Hohl na Lansen Henry na wengine kadhaa waliofanya sanaa ya Tanzania kuwa maarufu zaidi. Wengi wa viumbe hawa huonyeshwa kwa aina kubwa ya kichwa cha mop style, vikwazo vya kuenea, wakati picha zao ni ndogo sana. Wengine wana miili tofauti kabisa, ni mirefu na nywele ndefu, mikono na miguu ni mirefu pia. Cha kushangaza zaidi ni mtindo wa tatu katika picha za Tanzania ambazo zinawakilisha takwimu za juu, yani giant, hadi mita 1 juu kwenye turuba. Wageni hawa daima huonyeshwa peke yake. Kwa maana ndogo ni kwamba giant na aliens waliwahi kuishi Tanzania. Kama hakuwahi kuishi basi waliwahi kuonekana nchini Tanzania miaka takriban 29,000 iliyopita kwa mujibu wa sanaa katika mapango. Kulingana na Mary Leakey, anasema viumbe hao wanaweza kuwa ni miti au viumbe wa kihistoria au kuwa na maana fulani ambayo inatukimbia, yaani wageni ambao waliondoka katika ulimwengu huu. Kama alivyoandika katika kitabu chake cha kuvutia Sanaa ya Uharibifu wa Afrika, mchoraji wa mwamba wa Tanzania, je, wanaweza kuwa watu wenye mashaka au viumbe wa mythological ambao waliwahi kuishi Tanzania miaka iliyopita? Takwimu fulani kulingana na Mary Leakey ni ngumu sana kwa kweli. Kwa mfano, watu wengine wana vidole vinne tu katika picha hizo. Je, ni akina nani hawa? Lakini picha zinatuambia kwamba ni aliens, kwa maana ya vyombo vya UFO vya usafiri wao walivyovitumia kusafiri. Lakini na picha nyingine zinaonyesha majiant waliwahi kuishi Tanzania. Miongoni mwa alama nyingine zenye kushangaza zinaonekana kwenye kuta za mawe ni kwa mfano jua na miduara, mistari inayowaka. Kwa nini jua kadhaa zinaonekana kwenye eneo moja? Sijui, Leakey alijiuliza. Hata hivyo, kwa wengi wetu maonyesho haya yanaonyesha maandalizi ya mgeni wa awali ambayo yalifanyika mara moja au mara kadhaa katika eneo hili la Afrika Mashariki miaka elfu iliyopita. Kwa mujibu wa picha hizi sasa tunapata kwamba kuna viumbe waliwahi kuishi Tanzania, kama sio aliens na majiant, basi kuna viumbe wengine ambao walitumia usafiri wa visosa ama visahani kwa mujibu wa sanaa. Kumbuka sehemu ambapo viumbe hawa walipita mara nyingi watu ama utamaduni wa zamani walikuwa wanaacha picha, zile picha ni wanachora katika mapango, kama walikuwa na tamaduni ya kuwasiliana na viumbe hawa. Mfano ni kabila la Dogon. Kabila la Dogon ukienda utakutana na picha za aliens na visosa ni UFO ya ambazo zimechorwa katika ukuta, yani katika mapango zimechorwa pale. Ukiwauliza wakwambia zamani tulikuwa na jadi ya kuwasiliana na viumbe hawa, lakini baada ya kukimbia utamaduni wetu viumbe hawa walitoweka. Kwa mujibu sasa katika mapango ya Tanzania kwa Kondoa Irangi ni kwamba sasa inatuambia sasa kwamba kulikuwepo na viumbe ama UFO ama giant waliowahi kuishi maeneo haya takriban miaka 29,000 iliyopita. Kwa mujibu wa picha hizo katika mapango ni kwamba Tanzania iliwahi kutembelewa na viumbe hawa, yani wageni ambao walitukimbia miaka takriban 29,000 iliyopita. Hii ni HMG katika utafiti tunasema Back to Tanzania Movement, lakini ndani ya HMG ama katika group letu la WhatsApp tutakujia na habari kama hizi hizi pale, yani kila siku tunapozidi kupata ushahidi tutakuwa tunakujuza. Lakini kwa mujibu wa hizo picha ni takriban miaka 29,000 viumbe hawa waliwahi kuishi Tanzania. Huu ni uchunguzi wa HMG, Back to Africa Movement, Tanzania Viva.